Kuzuka kwa maradhi ya COVID-19 kumejitokeza kauli mbalimbali kuhusu dawa zipi zinaweza kumsaidia mtu aliyeambukizwa maradhi hayo. Kufahamu zaidi uratibu wa dawa tofauti zinazotajwa kusaidia kutibu virusi vya korona, nazungumza na Issa Hango. Huyu ni rais wa chama cha wafamasia Tanzania.
Kwenye magrupu mawili. Kuna dawa ambazo zinahitaji cheti cha daktari na kuna dawa ambazo hazihitaji cheti cha daktari. Na kwa taaluma yetu tuna maadili ya kazi yetu, lazima yafuatwe. Dawa za cheti zitabidi zipatikane kwa njia ya cheti tu cha daktari, na zile dawa zingine ambazo famasia ana uwezo wa kuzitoa, basi tutaendelea na utaratibu wetu wa kawaida huo huo.
Kuna uvumbuzi wa dawa kutoka mataifa haya makubwa, mathalan Marekani, Uingereza na mataifa mengine. Nyinyi wa famasia mnazionaje au mnauonaje uvumbuzi huo?
Najua kwa mfano kwa Marekani, na wameshaiamua kabisa kwamba hiyo dawa ianze kutumika. Hii dawa inaitwa Remdesivir. Sasa hii dawa ni sio kwamba dawa ngeni, dawa ilikuwepo, lakini ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa Ebola. Kama mnavyojua sayansi, magonjwa mbalimbali yanakaribiana, kwa hiyo wakaja wakaona kwamba waijaribishe. Yameshafanyika majaribio makubwa sana, imeonyesha kwa hatua za awali kwamba inaweza kasaidia kupunguza ule, kama mtu ana ugonjwa huu au virus au COVID-19, ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza kiasi kikubwa mwilini, na ndio itaweza ikaleta kinga, ikaleta tiba kwa ugonjwa huu. Lakini bado mapema, tuendelee kuomba kwamba iwe hivyo. Na wenzetu wa Japani pia wao waliangalia kwa wale wagonjwa ambao walipata ugonjwa wa COVID-19 wakapona. Sasa wakaona kwamba labda watumie kwenye damu, kuna vitu vinakuwa vinaitwa antibodies zimejengeka. Ndio wanataka kutumia hizo antibodies kwa watu ambao walishapona ili ziwasaidie wagonjwa ambao ni wagonjwa sasa hivi wa huu ugonjwa wa COVID-19. Na wanasema kwamba kati ya miezi 9 mpaka 18 wanaweza wakafikia hatua nzuri ya kusema kwamba ni kweli wamefanikiwa au la.
Issa, nyinyi ndio waagizaji wa vifaa vya maabara. Kwa namna gani mnaweza kuagiza vifaa hivi halafu visifanye kazi kama vile ambavyo inatakiwa?
Ili swala la uagizaji ni kweli ni jukumu la wafamasia. Wafamasia hawafanyi kazi kama wao, wanafanya kazi kwa kushirikiana na taaluma mbalimbali, na wadau wetu wakubwa ni watu wa maabara. Kwa hiyo mtu wa maabara anayetumia kile kifaa anakuwa amekupa vitu vinaitwa specification, yani vitu ambavyo vinakuongoza upate kifaa stahiki. Sasa vifaa vipo vya aina mbalimbali. Tunazungumzia maabara wanaopima vidudu vya virusi au bakteria au protozoa vya hospitalini. Kwa hiyo wale inahusika ni watu wa maabara ambao wana kazi yao specific. Of course wa famasia pia wana kazi za maabara, lakini wao wanaangalia haya ma chemicals ya madawa. Kwa hiyo nao ni maabara aina tofauti. Kwa hiyo labda niseme katika hili ni kwamba vifaa vinavyokuwa vinakuja lazima kwanza viwe vina specification ambayo inatakiwa. Na kikishafika hapa nchini lazima kile kifaa kifanyiwe validation, yani kihakikiwe, je, hiki kifaa kinatakiwa kimtibu cha asili katika ABC, kina uwezo wa kufanya hivyo? Ukirizia ndio hapo sasa hata ile malipo kabisa ya mwisho kabisa, kwa sababu huwa kuna final payment inaweza kawa yakafanyika. Sasa siwezi kujua hizi taratibu ni muhimu sana zifuatwe, na nafikiri watachunguza, ambao wanachunguza wataangalia hali halisi ni kitu gani kilichotokea.